Kipindi cha Mayele tumecheza fainali. Tumekuja hapa tumeingia klabu bingwa, tumeishia alhamdulillah. Hii yote ni furaha, hatuna shida. Yaani hela zipo, lakini cha kwanza ni nani? Ni furaha. Sasa wana Yanga na wauliza, mnaona kwa vyombo vya habari. Da Yanga Afrika, furaha tumeipata hatujaipata?
Tumeipata.
Tumeipata. Chini ya nani?
Engineer Hersi.
Engineer Hersi. Sasa Engineer Hersi huyu anaojifanya ni mshabiki wa Da Yanga Afrika kindakindaki, mzee Mangoma, unachokitafuta ni nini? Ni sawa sawa na mtu anasoma shule, shule inafaulisha vizuri, alafu atokee mtu aseme huyu mwalimu atoki, atakuwa ni hana akili. Kwa kifupi, huyu atafutiwe madaktari wa kumtibu akili. Nataka niseme hivi, ukiwa na simu yako ya touch au simu yako ya batani, kuna lazima kuna virus itaingia kwenye kompyuta, kuna mdudu, kuna virus, kuna kirusi kitakuingia kwenye mwili wako, ujue hicho ni kirusi sio kizuri. Kwa kifupi, Yanga kuna kirusi kinatunyemelea. Hicho kirusi ukisema kimeshatutawala, hicho kirusi kinatunyemelea. Sasa Wakristo wanasema kishindo kwa jina la Yesu, Waislamu tunasema a'udhu billahi minashaitani rajim. Mimi ninachotaka nikiongee mbele ya vyombo vya habari, ninavyoipenda Yanga. Yanga inanikuna, Yanga inanipa raha, Yanga inanipa maisha mazuri. Mtu anayeongoza Yanga injinia, alafu unakuja kuiongelea Yanga. Sasa nataka niombe dua kwamba huyu mzee Mangoma namwombea kwa Mungu, naomba kilichompata Firauni, Farao, na yeye kimpate, aparalyze hata pua. Kweli. Sasa huyu mzee Mangoma angekuwa China, China wangeangalia kitu hiki, wangeangalia wingi wa watu na mtu mmoja, huyu angenyongwa. Ni mhujumu uchumi. Yaani anamchukua mtu mwenye heshima zake, Engineer Hersi, anamtupia matope. Eti anasema oh, mimi sijamwongelea engineer, naongelea klabu. Sasa wewe eti oh, anachukua si watu watano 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 kwenye tawi. Sasa nataka tuambieni ukweli. Hivi bunge la Tanzania liseme kwamba kila mtu aingie bungeni, kila raia wewe uende, inawezekana? Si lazima tolee mtu mmoja mmoja. Sasa nataka niseme hivi, engineer kosa lake ni kumchukua chama, ni kuchukua makombe. Tumeenda klabu bingwa, tumemchukua mtu huyu aliyekuwa anajifanya koro, anasema sisi si yeye kaingia mara tatu, tumempa namba 3 kwenye ligi, tumemnyang'anya chama, hana lolote. Kwa hiyo sasa furaha yao wameamua kutegeshia bomu kwamba tuwatafute mtu tumpe arambaramba aende akawafurahisha washabiki wetu. Sasa hivi Simba wanafurahi kwa upumbavu wao, lakini sasa da Yanga Afrika iveveki na tunambomoa mtu tarehe 5, Tarehe 8.
Tarehe 8.
Sawa, wewe unadhani kwa hiki ambacho kimetokea, labda unavyofikiria wewe kama shabiki, unafikiria kwa nini aliamua kuibuka na kuzungumza hiki ambacho amekizungumza kama?
Huyu mzee kama shida yake anataka hela, wana Yanga wana hela, tutamchangia hela tumpe. Kama shida yake anatafuta hela, tutampa nini? Pesa. Ndugu mwandishi wa habari, huyu asichafue Yanga. Yanga ina watu. Yanga ina watu, Yanga ina watu, Yanga inapendwa na watu. Yanga ni kiongozi. Mimi watu tumewekeza roho zetu Yanga mwanangu. Nataka niwaambieni watu wote mnanisikia. Unajua watu wamekopa mikopo, kausha damu. Watu tunadaiwa. Watu 50,000 tu kwenda kwenye baa kunywa, hatuna. Maisha yetu yote tumewekeza Yanga. Yanga inafanya vizuri. Yanga imetufurahisha. Alafu mtu anakuja kuichafua Yanga, mimi nitamuelewa? Huyu mzee mimi nikikutana naye serikali itaniweka jela. Mimi huyu mzee nikikutana naye simu hii inamkata masikio. Wallahi wa billahi kaniumiza. Mimi leo nimepewa kazi ya 200,000 ya kuchinja ng'ombe kule Vingunguti. Mimi mchinja ng'ombe. Nimeshindwa kuchinja ng'ombe kupata pesa. Nimekuja hapa nione kinaeleweka kieleweki. Lakini hii virus imeshashindwa. Wana Yanga watangazieni. Injinia ni rais wa Da Yanga Afrika miaka 17 mpaka anazekea pale pale. Injinia kumpigia kule ilikuwa sababu kateuliwa na Mungu, nendeni kaiongoze Da Yanga Afrika. Ndio maana akili moja ya injinia ya kimpira ni sawa sana akili zote za viongozi wote wa makoro. Hey. Sasa lingine nataka niliongee, ndugu mwandishi wa habari, Simba ni washabiki wengi kidogo. Sasa hivi Simba wako namba 3. Tukiangalia wameharibika kisaikolojia. Inabidi uongozi wa Simba utafute madaktari wapite kila nyumba Tanzania kwenye tawi wakawatibu akili wazoeke sawa. Sasa hivi washabiki wa Simba wote wameharibika kisaikolojia. Pasi nzuri hamna, kiatu hawana, namba 3 imewahusu. Sasa ni nini wanachokitaka? Wameharibika kisaikolojia. Kwa kifupi, wana Yanga, najua kwamba Yanga tutazindua jezi, hata akiuza 200,000 tutanunua. Wana Yanga tujiandae kwa jezi. Nataka niwaambieni tena, hii virus iliyoingia achana nayo. Tarehe 3 tuna jambo letu.
Wana Yanga, Yanga Day, tunataka tuangalie vifaa. Nataka ni tarehe 3 Yanga Day.
Tarehe 8. Yanga ya tarehe 4.
Tunataka tuangalie Chama. Mguu mmoja wa Chama ni sawa na kikosi chote cha Koro. Mguu wa Chama, nataka niwaambieni tarehe 8 Chama tarehe 8 Chama, wallahi wa billahi, Chama alivyo mzuri, asipofunga Simba hata goli moja, na mashabiki wa Simba wataponiona waning'oe meno, na serikali hilo swala silingilie. William wa Simba unanisikiliza, wallahi wa billahi, na hapa kwa kiwango alichonacho Chama kaonyesha kwenye mazoezi. Yanga Chama asipoifunga Simba tarehe 8, asipopiga goli hata moja, washabiki wa Simba wataponiona William wa Simba wote wachukue prize waningoe meno ya juu tu. Nimeweka hadi ya meno ya juu, ya chini. Sisi Yanga hatujasajili, tumeziba viraka. Waliosajili ni wao. Ndugu mwandishi wa habari, unaweza ukawa unaoga, ili uwe msafi inabidi uoge, upake mafuta, uvae ndio sifiwe. Simba kasajili mpaka aje asimame aanze kucheza, waelewane miaka 5, maana msimu huu unaokuja wasijipe ubingwa. Tarehe 8 Simba akiingiza kikosi, asipopigwa chuma 3 4 5 6 7 8 9 10, wallahi wa billahi, naitwa Baba Rabiat, naomba wanikate pua na kisu cha moto, tena waiondoe pua na serikali ile swala silingilie kabisa, wanikate pua yangu kabisa Baba Rabiat. Tena William ndo achukue tu avute kabisa ya waingoi. Wewe unamjua Chama wewe? Chama mnamjua wana Yanga? Ile Chama namba hatari, angalau wewe aliyomfanya. Wewe kuna Pacome. Wewe kuna wewe unamjua nani Kwasi yule? Wewe kupale nani kuna pale round ya kabauti, unajua round bantu kuna nani pale? Kuna Ucho. Mama yangu Simba singize kikosi. Nilikuwa naomba kikosi cha Yanga wavalishwe vitambaa usoni, wacheze na mguu mmoja mmoja, Simba ingize kikosi chote. Wanafungwa. Hii ndio Yanga, sisi tuna watu. Hiki kikosi cha Yanga hatujakisajili kwa ajili ya ligi ya ndani. Tumekisajili kwa ajili ya klabu bingwa, hatuna shida na Simba sisi. Anakufa mnyama, anakuwa anapigwa, anafungwa. Mungu ya Rabbi, naomba Simba afungwe, shuke daraja siwepo kabisa. Mwenyezi Mungu naomba mbingu na ardhi. Naomba mashabiki wa Simba, naongeeni la mwisho. Mwenyezi Mungu naomba mbingu na ardhi.
Amin.
Tarehe 3.
Amin.
Tarehe 3.
Amin.
Simba anacheza.
Amin.
Simba anacheza.
Amin.
Nani inaitwaje? Simba Day. Kuanzia sasa hivi naomba mashabiki wa Simba wapo wote wape UTI sugu ili wasiende. Sasa tuwaombee nini? Niwaombee mazuri mimi. Ila wana Yanga wote naomba wape neema, kila mwana Yanga aokote milioni moja moja. Wana Yanga wote malazi wote watoe. Wape wana Simba. Naomba mashabiki wa Simba wote wambilikimu. Naomba mashabiki wa Simba wote wafeli. Naomba Simba shuke daraja. Naomba injinia aishi miaka 100.
Amin.
ALLY Kamwe hao wa kwanza duniani.
Amin.
Naomba watu wote, naomba dance niombe nini. Wewe subiri la mwisho. Kuna dada moja subiri. Unajua kuna dada anaitwa Pamela. Pamela subiri.
Hapa afe.
Nani?
Kabla ya mechi Magoma.
Mangoma.
Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi.
Amin.
Hiki kirusi virus iliyoingia kwenye simu, kwenye klabu takatifu tukufu ya Da Yanga Afrika.
Amin. Amin. Amin.
Huyu mzee Mangoma asife. Naomba aparalize miguu.
Amin.
Afe kidogo kidogo. Mwenyezi Mungu.
Kama Mungu anaweza.
Subiri,
Asiwepo. Muombe Mungu afe.
Mungu alinipa mke anaitwa Mama Rabiat.
Amin.
Mungu akanipa mtoto wa kike anaitwa Rabiat.
Amin.
Nilikuomba Mwenyezi Mungu, nilikuwa mweupe ukanibadilisha nikawa mweusi. Naomba huyu mzee aparalize mguu.